Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sekeseke nchini Bolivia kufuatia Rais Evo Morales kutangaza kujiuzulu baada ya kushinikizwa na mkuu wa majeshi. Kenya yapiga marufuku aina kadhaa za unga baada ya uchunguzi kubaini kuwepo na sumu kwenye bidhaa hizo. Hali ya hatari yatangazwa nchini Australia kufuatia kuzuka kwa moto ambao umesambaa na kuteketeza makazi na maisha ya watu.
Na katika michezo, Malinzi afungiwa kwa miaka 10. Adhabu iliyotolewa na shirikisho la kandanda duniani FIFA kwa matumizi mabaya ya fedha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kumekuwa na vurugu katika mji mkuu wa Bolivia, La Paz, baada ya Rais Evo Morales kutangaza kujiuzulu. Mabasi yameteketezwa na kumekuwa na ripoti za wizi na uporaji viungani mwa La Paz, ambapo wafuasi wa upinzani wameungana kusherekea kujiuzulu kwake. Morales alijiuzulu muda mfupi baada ya mkuu wa majeshi kumshinikiza kuondoka madarakani. Rais huyo zamani anasema ameondolewa kwa mabavu. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Hermanos de Bolivia, a todo el mundo entero.
Ni Evo Morales akionekana katika runinga ya kitaifa akitangaza japo shingo upande kwamba alikuwa anajiuzulu.
Quiero informar desde la OKN, estamos conjunto del hermano. Estamos renunciando, estoy renunciando justamente para que mis hermanas y hermanos, dirigentes, autoridades del movimiento al socialismo, no sean hostigados, perseguidos, amenazados.
Tunajiuzulu. Mimi ninajiuzulu ili ndugu zangu ambao ni viongozi wa vuguvugu la ujamaa wasinyanyaswe, kuteswa au kutishiwa.
Habari zilienea kwa haraka, kukawa na sherehe katika barabara za La Paz kati ya wafuasi wa upinzani.
Tuna furaha sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu uongozi huu wa kidikteta umekwisha.
Muda wa rais ulikwisha wakati viongozi wa kijeshi walitoa taarifa wakimtaka Rais Morales kujiuzulu na kuruhusu amani kudumishwa kwa manufaa ya Bolivia. Hali haijatulia tangu kura ya urais mwezi jana, majuma matatu ya vurugu na maandamano, wapinzani wa Rais Morales wakimtuhumu na madai ya ufisadi.
Por la patria y por el pueblo boliviano, sí juro.
Morales alikuwa rais wa kwanza kutoka jamii ya asili. Alichukua uongozi mwaka 2006 akiahidi kumaliza umasikini. Kwa wafuasi wake, idadi kuu kutoka vijijini, alikuwa shujaa. Lakini kwa walio mjini, sera zake zilisababisha mgawanyiko.
You have to understand that most of the population in the country has been blockaded, basically.
Lazima uelewe kuwa idadi kubwa ya wananchi hawana kazi. Ofisi za umma zilisalia kufungwa.
No jobs.
Sasa ameondoka, anasema ameondolewa kimabavu. Uchaguzi mpya unatarajiwa hivi karibuni, na kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 15 Morales hatakuwa mgombea. Esther Kahumbi, BBC.
Namna habari zaidi kuhusiana na kujiuzulu kwa Evo Morales unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema waandamanaji waliofanya ghasia wamekuwa ni maadui wa watu. Ameonya kuwa ghasia zinazozidi kuongezeka zimeifikisha nchi hiyo ukingoni na kuifanya isivumilie tena, na serikali haiwezi kuyakubali madai ya waandamanaji. Bi Lam alikuwa akizungumza wakati Hong Kong ikishuhudia mojawapo ya siku zake mbaya kabisa za ghasia katika muda wa miezi mitano ya maandamano. Milipuko mitatu ya mabomu inaarifiwa kuwaua raia wasiopungua 6 katika mji wa Kamishli ulioko kaskazini mashariki mwa Syria, ambapo watu wengi ni wa kabila la Kikurdi. Haijulikani wazi nani anahusika na shambulio hilo. Katika tukio jingine tena, makasisi wawili wa Katoliki wa Kimarekani kutoka Kashmiri wameuawa kwa kupigwa risasi na watu wenye bunduki wakati walipokuwa wakisafiri kuelekea katika mkoa wa jirani.
Wakuu wa serikali nchini Zimbabwe wanasema tembo wasiopungua 200 wamekufa kutokana na ukosefu wa chakula na maji baada ya ukame mkali. Mamlaka ya uangalizi wa wanyama nchini Zimbabwe imesema inakusudia kuwahamisha tembo 600 kutoka katika eneo la hifadhi kusini mashariki mwa nchi hiyo na kuwapeleka katika mbuga nyingine tatu za wanyama za taifa hilo. Na majimbo mawili ya Australia yametangaza hali ya hatari huku moto ukiyatishia maeneo yenye watu wengi mashariki mwa nchi hiyo. Watu wasiopungua watatu wamekufa na maelfu wametawanyika kutokana na siku tatu za hali mbaya ya hewa huko New South Wales na Queensland. Lakini maafisa wa serikali wanasema hatari mbaya kabisa itatokea siku ya Jumanne katika maeneo ya karibu na mji wa Sydney, mji mkubwa kuliko yote nchini humo, kama Chama Matata anavyotuarifu.
Mamlaka za moto zimepewa mamlaka ya kupambana na hali ya dharura huko Australia Mashariki ikijitayarisha kupambana na siku inayotisha kwa moto. Hali mbaya zinatabiriwa kutokea siku ya Jumanne. Wazima moto wamekuja kutoka kote nchini Australia na kutoka New Zealand ili kusaidia. Ni operesheni ya mtindo wa kijeshi. Wanajeshi wanasaidiwa na ndege zinazovurumisha maji huku wazima moto wakijitayarisha kupambana na moto.
Given what we saw yesterday and the expected weather conditions again today, we can expect to see the alert levels increase in a number of these fires up in northern New South Wales.
Ukitazama tulichokiona jana na hali ya hewa inayotarajiwa tena leo, tunaweza kutarajia kuona viwango vya tahadhari vikiongezeka katika maeneo kadhaa yaliyoshika moto kaskazini mwa New South Wales.
The conditions are still extremely dry. The fire behaviour is still quite volatile, and there are still lots of communities in the northeast of the state that remain at risk today.
Hali bado ni kavu sana, moto bado haujatulia na bado kuna jumuiya nyingi kaskazini mashariki mwa jimbo ambazo bado zimo hatarini leo.
Sydney na mikoa iliyoko kaskazini, kusini na magharibi iko hatarini. Tayari unaweza kunusa harufu ya moshi hewani na pepo zimeanza kuongezeka. Hali ya ukame wa muda mrefu imeifanya ardhi kuwa na ukame mkubwa, na wazima moto wanaweza pia kupambana na hali za kutisha. Australia ni nchi inayokumbwa na ukame mbaya unaosababisha uharibifu mkubwa, lakini maafisa wa serikali wanasema hatari hii ya moto haijawahi kutokea. Wakazi katika maeneo yanayokumbwa na moto karibu na Sydney wameshauriwa kuondoka. Zaidi ya shule 350 na vyuo vitafungwa pia, huku jumuiya zikijitayarisha kupambana na hali mbaya kabisa. Watu watatu wamekufa katika moto huo na mpaka sasa zaidi ya nyumba 150 zimeangamizwa.
Ni vitu tu. Tuna familia na tuna maisha yetu na tuna majirani wazuri na marafiki wazuri pia. Watakusanyika wote pamoja.
Tangu mwanzo wa majira ya moto mwaka huu, zaidi ya eka milioni 2 za ardhi huko New South Wales zimeungua. Sehemu za Queensland nako pia watu wanajitayarisha kupambana na hali hatari zaidi katika siku zijazo. Chama Omari Matata, BBC.
Na matangazo yetu ya radio kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kumekuwa na vurugu katika mji mkuu wa Bolivia, La Paz, baada ya Rais Evo Morales kutangaza kujiuzulu. Mabasi yameteketezwa na kumekuwa na ripoti za wizi viungani mwa mji wa La Paz, ambapo wafuasi wa upinzani wameungana kusherekea kujiuzulu kwake. Na mamlaka nchini Kenya zimepiga marufuku aina tano za unga wa mahindi baada ya chombo kimoja cha habari nchini humo kudai kuwa unga huo una kiwango cha sumu. Shirika la kudhibiti viwango nchini Kenya limepiga marufuku baadhi ya aina za unga. Shirika hilo linasema baadhi ya mahindi yamegunduliwa kuwa na chembe chembe za sumu. Pia limeamuru kuondolewa sokoni kwa baadhi ya bidhaa za unga. Kwa mujibu wa shirika hilo, hatua hii imetokana na uchunguzi wa bidhaa zilizokuwa sokoni, hasa baada ya kutathmini ubora wake. Wataalamu wanaonya kuwa kiwango kikubwa cha sumu aina ya aflatoxin huenda kikasababisha maradhi ya saratani. Makampuni kadhaa yameamrishwa kusitisha uzalishaji wa unga wa mahindi katika viwanda vyao na kurudisha ule ambao uko tayari sokoni. Wananchi pia wameombwa kuwa makini na kutoa taarifa iwapo wataona bidhaa zozote zilizopigwa marufuku zikiwa zinaendelea kuuzwa. Naam, tuzungumzie kwa kina swala hili na athari zake. Tuungane na katika studio zetu na naibu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo nchini Kenya, Dr. Felista Makini. Karibu sana Dr. Felista Makini. Kabla tujazungumzia labda Athari, nani hakufanya kazi yake mpaka huu unga ukafika dukani?
Sasa hilo swali ligumu hilo.
Lakini hii inatakiwa ni kuanzia pengine tukiangalia unga wa mahindi, kuanzia kwenye mahindi yanapovunwa, jinsi yanapohifadhiwa, yanapokwenda kusagwa na kugeuka kuwa unga, sio?
Maana
Sasa tukiangalia athari gani ambayo watakuwa wamepata watu, maanake inaonekana wamekula kwa muda mrefu.
Wajua hii aflatoxin na hawa wenye kukagua masoko, hiyo ni kazi yao sana ambayo huwa wanajaribu kufikia, kuangalia kama zile standards zimefikiwa, na katika hali ya kuzuru masoko kutazama, ndio wakapata hizo. Lakini sana hiyo aflatoxin huanzia shambani, huanzia mbali, maana sana sana hizo chembe chembe zipo ndani ya mchanga.
Na sasa nyinyi kama taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo huwa mnazungumza na wakulima jinsi ya kuyatazama mahindi na jinsi ya kuyahifadhi baada ya kuyavuna?
Hata tunayo, nitasema kwa Kiswahili kuna dawa ambayo pia ina chembe chembe, lakini zile hazina sumu. Hizi ambazo zina sumu, alafu kuna zile ambazo hazina sumu. Na tunayo hiyo dawa ambayo wakulima wakiitumia wakati mahindi yamefika kama imetoa matawi kama 7 hivi, wakiyatumia basi hiyo sumu haitakuwepo, itakuwa imepunguzwa sana kwa sababu ya kutumia hiyo ambayo inayo chembe chembe ambazo hazitoi sumu. Kwa hivyo tushafanya utafiti na kukapatikana dawa ambayo yaweza kutumika, na hata kuna factory ambayo tunatoa hizo dawa.
Lakini sasa tumefikaje hapa kama na nyinyi mmetekeleza wajibu wenu?
Sana wajua sasa kufikia kila mkulima apate hizo chembe chembe bado promotion, kueleza watu zaidi, kuwafikia, bado ndio kila mmoja hajafikiwa. Na pia kushakuwa na policy labda ya kuambia wakulima, labda kila mkulima kama ukipanda mahindi haswa kwa maeneo yale ambayo yana hiyo shida zaidi, wangeambiwa labda kabla hujapanda mahindi yako hakikisha unayo hiyo Aflasafe, tunaita Aflasafe hiyo dawa. Kwa hivyo wakiitumia haswa kwa hayo maeneo ambayo yana huo ugonjwa sana, inaweza kupunguza hiyo sumu.
Na kwa kifupi kabisa, bidhaa hizi zimetakiwa kutolewa madukani, lakini itakuwa ni shughuli pevu sana kwa sababu ni mlolongo mrefu sana na watu wametumia pesa zao. Kwa kifupi,
Lakini sasa wajua mtu akijali maisha, maisha hayatajalisha hizo foleni ambazo zitakuwa huko.
asante sana.
Itakuwa vyema ya kwamba sasa kila mtu kama umeambiwa ulinunua, ni vyema urudishe, upewe ile ambayo haina hizo chembe chembe.
Naibu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo nchini Kenya, Dr. Felista Makini, asante sana kwa kuzungumza nasi ukiwa Nairobi.
Okay, asante.
Naam, mwezi Mei mwaka huu Pakistan ilitikiswa na mlipuko mkubwa wa ukimwi kuwahi kuripotiwa katika historia ya hivi karibuni. Ndani ya miezi 6, kiasi cha watu 1200 katika jimbo la kusini la Sindh mashariki mwa nchi hiyo walikutwa wana virusi vya HIV, wengi wao wakiwa ni watoto, na idadi ya watu walioambukizwa inazidi kuongezeka. BBC imetembelea eneo hilo kujua ni kwa kiasi gani familia zinajimudu na maisha wakiwa na ukimwi. Zawadi Machibi anatusimulia zaidi.
Wametishika na kupata kihoro. Miezi michache iliyopita katika kijiji cha Ratodero, watoto 32 walikutwa na virusi vya HIV na jamii hapa bado ina kihoro.
Maisha ya watoto wetu yako hatarini. Wataishije na ugonjwa huu? Watu wanawachukia, watu wanawanyanyapaa na kututenga. Hawataki kushikana mikono nasi au hata kututembelea nyumbani kwa sababu wanaogopa kuambukizwa.
Upimaji mkubwa ulifanyika katika wilaya yote ya Larkana kusini mwa Pakistan. Watu 1100 walikutwa wana virusi vya HIV. Zaidi ya 800 kati yao walikuwa chini ya miaka 12 huku wakiwa hawana historia ya kuwa na ugonjwa huo.
Hii iliwahi kuwa zahanati ya watoto yenye shughuli nyingi katika eneo hili kabla ya mlipuko. Sasa imefungwa na daktari aliyekuwa anaiendesha ameshtakiwa. Katika shauri la awali, ripoti ilionyesha kuwa alikuwa ndio chanzo kikubwa cha HIV kwa watoto, mashtaka ambayo anayakana. Dr. Muzaffar Gangro, ambaye mwenyewe ni mwathirika, alituhumiwa kutumia zaidi ya mara moja mabomba ya sindano na sindano kwa watoto. Amefutiwa mashtaka ya kusambaza virusi vya HIV kwa makusudi, lakini bado anakabiliwa na mashtaka ya utendaji mbaya. Ameachiliwa kwa dhamana na anasema hana hatia.
Maafisa wa afya walikuwa kwenye shinikizo kubwa kufunika udhaifu wao kazini, na walikuwa wanatafuta mtu wa kumsingizia na wakaona ni mimi. Na pia ilikuwa ni wivu. Zahanati yangu ilikuwa maarufu, hivyo baadhi ya madaktari na waandishi wa habari wakatunga hadithi hii.
Maafisa wa afya sasa wanasema huenda mlipuko huu si wa mahali pamoja tu. Kwa mujibu wa ripoti ya serikali, madaktari vijijini wanaotumia sindano na mabomba yake kwa zaidi ya mara moja ndio wa kulaumiwa, na serikali inakiri kuwa kilichotokea wilaya ya Larkana kilikuwa ni mbiu ya kuwaamsha.
जो भी वहाँ facilities हैं।
Utoaji wa matibabu katika hospitali nyingi nchini Pakistan haufuati maadili. Mara nyingi madaktari hawafikirii kuhusu maslahi ya kiafya kwa wagonjwa wao. Wanachoma tu sindano hata wakati hawahitajiki kufanya hivyo, ili mradi tu.
Na hiyo si shida pekee. Moja ya vikwazo vikubwa kukabiliana na HIV Pakistan ni unyanyapaa mkubwa dhidi ya ugonjwa huu.
Keeping quiet about things doesn't make them go away.
Kukaa kimya kuhusu mambo haifanyi ugonjwa uondoke.
This time it is very important that we address this outbreak in a proper way and take action which is sustained.
Hivyo safari hii ni muhimu tukabiliane nao kwa namna sahihi na kuchukua hatua endelevu.
Serikali inajaribu kukabiliana nao. Kwa mfano, wanafikiria kuanzisha matumizi ya mabomba na sindano na vifaa vingine vinavyotupwa mara tu baada ya kutumiwa na haviwezi kurudiwa tena. Lakini utendaji mbovu umeota mizizi katika mfumo mzima wa afya na itachukua muda mrefu kuupatia ufumbuzi. Na kwa wakati huu, kizazi kizima wilayani Larkana kitakuwa kikiishi na virusi vya HIV. Zawadi Machibya, BBC.
Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda, na shirikisho la kandanda duniani FIFA limemfungia kwa miaka 10 rais wa zamani wa shirikisho la kandanda la Tanzania Jamal Malinzi kwa matumizi mabaya ya pesa. FIFA inasema Bwana Malinzi alipokea zaidi ya 500,000 dola za Kimarekani kwa miaka 4 ili kulipa madeni ambazo haziwezi kuthibitishwa wala hazikutolewa ufafanuzi. Malinzi pia alipokea dola 55,000 kama tuzo lililotolewa kwa timu ya Tanzania ya chini ya umri miaka 17 katika michuano ya vijana Afrika mwaka 2017. Malinzi pia ametozwa faini ya dola 500,000. Kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger amejiondoa kama mojawapo wa wale watakaochukua usukani Bayern Munich kama mkufunzi. Mabingwa hawa wa Ujerumani walimfuta kazi Niko Kovac baada ya msururu wa matokeo duni, na hapo awali duru zilikuwa zinasema kuwa Wenger alikuwa miongoni mwa wale ambao walisemekana watachukua kazi hii.
I'm out of this first of all.
Msinihusishe katika hili. Kwanza kabisa sijaomba kazi huko. Umeniomba, lakini kwa sasa siko miongoni mwa wanaotafuta kazi huko.
Na tukisalia katika kandanda, imekuwa wikendi ya kusisimua tena katika ligi kuu ya England, na miongoni mwa wale ambao wameridhika zaidi na matokeo ni huyu hapa Jurgen Klopp. Vijana wake walijituma na kuibuka washindi kwa magoli 3-1 dhidi ya Manchester City na sasa wanaongoza kwa alama 8 kileleni. Mwamuzi wa kutumia video VAR imezidi kuleta msisimko, kwani pia ilitumiwa katika mechi hii na kuwasaidia Liverpool kuanza kutikisa nyavu na kuwasikitisha Manchester City. Mechi nyingine iliyosababisha kubadilika kwa msimamo wa jedwali ni wakati Manchester United walipowashinda Brighton katika kile kimetajwa kama mchezo bora zaidi msimu huu na meneja wao Ole Gunnar Solskjaer, na sasa wako katika nafasi ya 7 kutoka nafasi ya 18. Upande mwingine mwa jedwali kwa sasa una muonekano huu, huku Watford, Southampton na Norwich City zikiwa katika eneo la kushushwa daraja.
Nchi ya Eswatini, zamani iliyojulikana kama Swaziland, sio mahali pa kwanza mtu atafikiria linapokuja swala la kusakatwa kwa mpira wa kimataifa. Lakini kijana mmoja chipukizi anataka kubadilisha hili. Leon Manyisa anatazamiwa kama chipukizi bora zaidi nchini humo, hasa baada ya kufanya majaribio na timu ya Uhispania Real Madrid. BBC ilikwenda kukutana naye.
Nilipata mwaliko kupitia njia ya simu ya kwenda kufanya majaribio huko Real Madrid. Nilifurahi sana. Jina langu ni Leon na nina miaka 18. Ninaichezea timu ya taifa ya Eswatini. Nilianza kuichezea timu ya taifa nikiwa na umri mdogo sana, na nilikuwa nikiichezea timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13. Kisha nikapanda ngazi na kuichezea ile ya wasiozidi chini ya miaka 23. Na mwaka huu nilichaguliwa kujiunga na timu ya taifa. Niliogopa sana kwenda Real Madrid. Ni mafanikio makubwa kwangu. Mimi huenda shule asubuhi kwa sababu elimu ni muhimu sana katika maisha. Baada ya shule lazima niende kufanya mazoezi. Lionel Messi ni mmoja wa wachezaji bora zaidi, lakini kwangu mimi navutiwa sana na Cristiano Ronaldo. Nataka kuwa mchezaji kama yeye.
Ni hayo tu katika michezo kwako Salim.
Beryl Wambani, shukran sana. Naam, mradi mpya umeanzishwa katika uwanja wa ndege wa London Stansted hapa Uingereza ambao hutumia mabaki ya mbegu za kahawa zinazosagwa. Kiasi cha tani 150,000 hutengenezwa na kisha magogo yanayotumiwa kama kuni katika kiwanda kikubwa zaidi cha shughuli hiyo Huntingdon hapa Uingereza. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Abiria ambao hupitia uwanja wa ndege wa Stansted hunywa zaidi ya vikombe milioni 6 vya kahawa kila mwaka. Huu ni kati ya migahawa iliyo na shughuli nyingi mno nchini. Siku zilizopita, watayarishaji kahawa waliyatupa masazo ya mbegu za kahawa katika mapipa ya uchafu wa kawaida ambao hupelekwa katika majalala. Lakini hayo hayatafanyika tena, kwani maduka yote 21 ya kahawa, migahawa na vilevile vilabu vya pombe wote wametia saini kukubali mradi mpya kuzichagua mbegu zilizosagwa na kuzichakata. Karibu tani 150 za mbegu za kahawa kila mwaka zitaishia hapa.
Kitu muhimu hasa kuhusiana na kahawa ni kwamba ina kalori nyingi. Kwa hiyo gogo sio kubwa, lakini vikombe 25 vya kahawa kwa kila gogo huwa unapata moto mzuri na unaowaka kwa muda mrefu katika jiko lako na kadhalika.
Bila shaka abiria husafiri kwa ndege na ambazo hutoa gesi zinazochafua mazingira.
Tunatilia maanani sana swala hili. Tunajivunia sera zetu za mazingira na vile vile sera kuhusiana na majalala, na hii ni mbinu moja tu katika uwanja wa ndege wa kuimarisha mazingira yetu.
Kwaya inayofahamika kama Big Heart and Soul kutoka eneo la Castle Acre, Norfolk, ilikuwa inaelekea kuimba katika kisiwa cha Corsica.
Nisingelipenda kusafiri sana. Naelewa sababu ni kwa nini hatuyatembelei maeneo yote nchini Uingereza ambayo hatujawahi kuyaona. Kwenda popote na kwaya ni jambo maalum sana. Sina tabia ya kwenda kwa ndege kila mahali na sina tabia ya kwenda maeneo ya kitalii mara kwa mara.
Baada ya mjadala mfupi kuhusiana na ongezeko la joto ulimwenguni, ghafla kwaya ikaimba katika kituo cha uwanja wa ndege. Alex Mureithi, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Kwa heri, Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsik. Up top.